Ni ngumu, lakini ilikuwa ni mechi bora sana kwa Azam. Yaani mechi ilikuwa ni ngumu, ila ilikuwa ni mechi bora sana kwa Azam. Kwanza boli limetembea kwa Azam. Boli limetembea afu nikashangaa boli limekatika kwa upande wa Msimbazi. Nikawa nikashangaa nikasema ni kwa nini imekuwa hivyo? Yaani Azam wameperform sana katika kiwango chao na sio kwamba walikamia mechi. Alivyoperform Pius Kango kwenye mechi ya KMC ndo the same same na kwa Simba. Kwa hiyo sijaona kwamba ni kitu gani ambacho kimewayumbisha watani.
Wanasema Azam ameperform vizuri kuliko Yanga, pengine amemshinda Yanga jinsi alivyoperform siku ya dabi ya Kariakoo. Haya unayaonaje kwa kiwango ambacho ameonyesha?
Hapana, sio kweli. Sio kweli. Azam wameperform katika kiwango chao na Yanga waliperform katika kiwango chao. Usifananishe Yanga na Azam. Bro, tena unaweza ukaandika barua kuomba msamaha. Ni timu mbili tofauti. Yeah.
Umeogopi pengine Prince Dube kukutana, maanake mnakuelekea kwenye ligi ya NBC bado kuna kukutana na Azam na kiwango ambacho umekionyesha, pengine umekiona mwenyewe kama ni shabiki kweli wa mpira, ukiangalia lazima moyoni kuna kitu umeenda nacho. Kipi ambacho umeenda nacho kulingana na kama shabiki, kipi ambacho umeenda nacho kutoka kwa Azam?
Kiukweli ni mchezaji mzuri Dube. Usimtaje Dube bila kumtaja Kipre Junior. Ni wachezaji wazuri. Kwa timu yoyote inayoshuka nao dimbani, lazima ufocus na wachezaji wawili. Kwa hiyo siwezi kuwabeza, ni wachezaji wazuri, wanaonyesha mpira afu wanajua angle za balls. Yeah.
Erasto Nyoni amecheza mpira lakini amecheza chini ya kiwango. Unazungumziaje hii?
Maana hapo nchake kwanza. Nani?
Erasto Nyoni.
Nani tena?
Erasto Nyoni.
Usimuite Erasto Nyoni, mpe sifa yake, anaitwa Dadi Mukulu Papa Erasto Nyoni. Kashacheza chini ya kiwango, ilifike sehemu aseme yeye anaenda kusomea ukocha. Itakuwa ni maamuzi sahihi sana kama alivyofanya Agrey Morris. Yeah.